Huku nzi zikivuma juu ya mwili wake, Sadak Ibrahimu mwenye umri wa miaka 2 anagugumia kwa shida, dhaifu sana kuweza kulia au kuwafukuza. Taswira ya kuhuzunisha ya mgogoro wa njaa unaoikumba Somalia. Taifa hilo la pembe ya Afrika liko ukingoni mwa baa la pili la njaa katika muda wa zaidi ya muongo mmoja, likistahimili ukame mbaya zaidi kuwahi kutokea katika kipindi cha miaka 40 baada ya misimu ya mvua kushindwa tangu mwishoni mwa mwaka 2020 kuangamiza mazao na mifugo.
Biyo la'aan iyo waxaa u soo bana biyo.
Ukosefu wa maji umetufukuza. Ili kupata maji lazima utembee kwa masaa 2 kabla ya kurudi. Jua tayari limezama na hakuna wa kuwalisha watoto. Huku makadirio ya tano ya monsun yakishindwa, Umoja wa Mataifa ulionya mwezi huu kwamba wakati unasonga kuokoa maisha, huku ukiwataka wafadhili kuchangia zaidi katika juhudi za kuokoa msaada. Mkuu wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya kibinadamu Martin Griffiths amesema hali ilikuwa mbaya zaidi kuliko njaa ya mwaka 2011 ambapo watu 260,000 walifariki nchini humo, zaidi ya nusu yao wakiwa watoto walio chini ya umri wa miaka 6. Msaada unaelekea Somalia polepole kufuatia ucheleweshaji uliosababishwa na vita vya Ukraine ambavyo pia vilipelekea gharama ya usafiri na vifaa vya dharura kupanda. Lakini wengi wanahofia msaada huo utafika kwa kuchelewa mno kwa waathiriwa katika vituo vya lishe kati ya Januari na Julai mwaka huu. Katika hospitali ya De Martino katika mji mkuu wa Mogadishu, mama yake Sadaki Fadumo Daudi alikesha kando ya kitanda cha mtoto mchanga, mrija wa chakula ukining'inia usoni mwake alipokuwa akiomba muujiza. Katika miaka ya hivi karibuni, majanga ya hali ya hewa yamezidi kuwa chanzo kikuu cha uhamiaji nchini Somalia, ambapo pia inakabiliwa na uasi wa kikatili wa miaka 15 wa Kiislamu. Kila siku makumi ya watu humiminika katika kambi zilizowekwa kwa ajili ya familia zilizokimbia makazi huko Mogadishu. Kamati ya Kimataifa ya Uokoaji IRC isiyo ya faida inaendesha vituo saba vya afya na lishe ndani na karibu na mji mkuu, lakini rasilimali zao zimeenea kwa kasi huku mzozo hauonyeshi dalili za kupungua.
Celcelis haddii toddobada meelood oo laysku daro nafaqadarada laga qaado.
Idadi ya kesi za utapiamlo zilirekodiwa katika kipindi cha miezi 3 iliyopita ni takribani 6,000 katika vituo saba vya Mogadishu pekee, lakini idadi inaweza kuwa kubwa zaidi kwa sababu rekodi sio sahihi kila wakati, ingawa tunachunguza kesi hizo. Mama wa watoto 10, Nunai Adani Duro, alikimbia nyumbani kwake na kusafiri kilomita 300 sawa na maili 200 kutafuta msaada wa matibabu kwa mtoto wake wa miaka 3 Hassan Mohamed ambaye viungo vyake vimevimba kutokana na utapiamlo mkali.
3 sano.
Kwa miaka 3 iliyopita hatujavuna chochote kutokana na ukosefu wa mvua. Tumesaidiwa na watu kadhaa kufika kituo hiki na tunakaa kwenye makazi ya muda karibu, tunapata maji ambayo yameletwa ndani kwa mizinga. Ukame pia umeathiri baadhi ya maeneo ya Kenya na Ethiopia, lakini hatari kwa Somalia ni kubwa zaidi, huku watu 200,000 wakiwa katika hatari ya njaa na karibu watoto milioni 1.5 wanakabiliwa na utapia mlo mkali ifikapo mwezi ujao. Mgogoro huo haujaokoa hata mikoa yenye rutuba za kitamaduni kama vile Lower Shabelle, ambapo jamii zilizokumbwa na ukame zingetafuta hifadhi hapo awali zikitumaini kupata riziki huko.
Cagaaraan u goobaysanaa, xamaaliyan u qaadanaa.
Tulikuwa tunalima na kuvuna mazao ya kulisha watoto wetu kabla ya ukame kutuathiri. Kisha baada ya mvua kushindwa, tulihamia Mogadishu wiki moja iliyopita, na sasa tumeweka makazi kwenye kambi ya muda isiyo mbali na hapa. Nilishauriwa kuja Mogadishu kwa kituo hiki cha matibabu kutafuta huduma kwa binti yangu ambaye ana utapiamlo. Kuwasili hivi majuzi huko Mogadishu, hali ya bintiye Yusro mwenye umri wa miaka 2 ilikuwa imezorota hadi kwamba wafanyakazi wa IRC hawakuweza tena kumtunza, akiwa na uzito wa kilo 5.8 tu, nusu ya ule wa msichana mwenye afya mwenye umri sawa. Yusro alikuwa na utapiamlo hatari kulingana na timu ya madaktari ya IRC. Katika hospitali ya De Martino, Daktari Fahmo Ali anasema kwamba kila siku analeta watoto zaidi wagonjwa na wenye utapiamlo katika uangalizi wake. Asia Gamba, Mwanzo TV.